Karibu katika uga wa kimataifa ndani ya 5 Sports uweze kupata yaliyojiri katika michezo katika anga za kimataifa, na leo hususan tunaangalia zaidi katika ligi mbalimbali barani Ulaya, na kama kawaida tunaanza pale pale kwa siku zote nchini Uingereza kwenye ligi maarufu ikijulikana kama EPL, ambapo wikendi hii michezo kadhaa imepigwa, lakini tuanze na big match iliyopigwa wikendi hii, ule ulioweza kuandika historia ya goalkeeper David De Gea Quintana wa Manchester United waliposhuka dimbani katika dimba la Emirates dhidi ya washika bunduki wa jiji la London Arsenal the Gunners, ambapo De Gea aliifikia rekodi ya kuokoa michomo 14 iliyoelekezwa golini kwake na kufikia rekodi iliyowekwa mwaka 2013 na kipa wa Newcastle United Tim Krul, rekodi ambayo pia iliweza kuifanya timu hiyo kuondoka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya washika bunduki hao ambao licha ya kuwa uwanja wao wa nyumbani walianza kufungwa bao katika dakika ya 3 tu ya mchezo kupitia kwa beki Luis Antonio Valencia Mosquera, kabla dakika 7 baadaye kufungwa bao la pili kupitia kwa winga Jesse Ellis Lingard. Lakini Arsenal waliweza kujipanga vizuri na kutandaza kandanda safi kwa kumiliki kwa asilimia 79, lakini kipindi kikiisha wakiwa wamelala kwa 2-0. Lakini Arsenal walianza kipindi cha pili kwa kasi, ambapo iliwachukua dakika 3 tu kuandika bao pekee katika mchezo huo kupitia kwa mshambuliaji wao hatari Alexander Lacazette na kufufua matumaini ya kusawazisha, lakini ilikuwa ni Lingard tena baada ya kufanya counter attack langoni mwa Arsenal na kuandika bao la tatu na la ushindi kwa Manchester United na kufikisha alama 35 katika michezo 15 walioshuka dimbani na kuendelea kuwafukuzia vinara wa ligi hiyo kutoka jiji la Manchester, Manchester City, ambao nao walizidi kujikita kileleni mwa ligi hiyo baada ya kuibuka na ushindi mwembamba wa mabao 2-1 dhidi ya West Ham United. Haikuwa rahisi kwa mara nyingine tena, City walisubiri kutoka nyuma kwa bao moja walilofungwa katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Muitaliano mwenye asili ya Nigeria Angelo Obinze Obona, lakini City walirudi katika kipindi cha pili kwa kasi na kusawazisha goli hilo kupitia kwa Nicolas Otamendi kabla ya David José Jimenez Silva kuandika bao la pili na la ushindi kwa vinara hao na kuongoza ligi hiyo wakiwa na alama 43, 8 nyuma ya wanaowafuatia. Nao mabingwa watetezi Chelsea the Blues wameendelea kuweka matumaini ya kutetea taji hilo baada ya wikendi hii kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Newcastle United ambao walianza msimu vizuri na sasa wakionekana kusuasua na kibarua cha kocha wa Newcastle United kikiwa mashakani. Licha ya kuanza kufunga bao kupitia kwa Dwight Devon Boyd Gayle, lakini mabao ya Eden Michael Hazard alifunga mara mbili katika mechi hiyo pamoja na Alvaro Borja Morata waliiwezesha timu hiyo kuibuka na ushindi huo ambao umewafanya waendelee kushikilia nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi hiyo, wakifuatiwa na vijogoo wa Anfield Liverpool ambao nao wamezidi kupamba moto baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya timu iliyopanda daraja ya Brighton. Alikuwa ni Emre Can, Roberto Firmino Barbosa de Oliveira aliyefunga mara mbili pamoja na Philippe Coutinho Correia aliyefunga mara mbili pia, yaliiwezesha timu hiyo kuchupa hadi nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi hiyo kuu nchini Uingereza EPL. Tuhame EPL na moja kwa moja tutue hadi nchini Uhispania katika ligi ya La Liga ambapo ilishuhudiwa timu ya Barcelona ikivutwa shati kwa kulazimishwa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Celta Vigo, lakini pia ilikuwa ni sare ya kwanza katika uwanja wake wa nyumbani tangu kuanza kwa msimu. Walianza kutoka nyuma kwa bao moja, lakini dakika chache baadaye kinara wa mabao wa ligi hiyo Lionel Andres Messi La Pulga alisawazisha kabla Luis Alberto Suarez Diaz kuandika bao la pili katika kipindi cha pili, lakini haikuchukua muda mrefu kwa Celta Vigo akitumia maumivu ya beki wa Barcelona Samuel Umtiti yalimfanya Maximiliano Max Gomez Gonzalez kusawazisha na kuifanya Barcelona kufikisha alama 36 kileleni mwa ligi hiyo, huku timu inayomfuatia ya Valencia ikishindwa kutumia mwanya wa sare hiyo baada ya wao kuruhusu kuchezea kichapo cha bao 1-0, ikiwa ni cha kwanza tangu kuanza kwa msimu dhidi ya timu iliyocheza pungufu kwa dakika 70 za mchezo, yaani timu ya Getafe ambayo iliandika bao lake kupitia kwa Markel Bergara Larrañaga. Nao mabingwa watetezi wa ligi hiyo Real Madrid wameendelea kusuasua katika ligi hiyo baada ya kulazimisha sare ya bila kufungana dhidi ya Atletico Bilbao, huku ikishuhudiwa beki kisiki wa timu hiyo Sergio Ramos akizawadiwa kadi nyekundu, lakini mchezaji bora wa dunia Cristiano Ronaldo akiendelea kusalia na ukame wa magoli baada ya kuendelea kushindwa kutupia katika ligi hiyo kwa msimu huu akiwa na goli moja tu mpaka sasa.
Tumalizie na pale nchini Ufaransa, Ligue 1, na tuangalie mechi moja tu iliyowakutanisha vinara wa ligi hiyo Paris Saint-Germain dhidi ya timu iliyopanda daraja msimu huu ya Strasbourg, ambayo iliwaduaza matajiri hao wa Paris kwa kuwachapa kichapo chao cha kwanza katika ligi hiyo kwa mabao 2-1. Alikuwa ni Nuno Miguel da Costa Joia alianza kuitia huzuni PSG, lakini vinara hao waliweza kusawazisha kupitia kwa Kylian Sami Mbappe Lottin, ila watoto hao hawakutaka kuwasikitisha mashabiki waliojaa katika uwanja wao wa nyumbani. Ndipo katika dakika ya 64 ya mchezo Stefan Bahoken alilizamisha jahazi la Paris Saint-Germain. Kwa wiki hii niliyokuandalia ni hayo tu. Niite mshambuliaji mviziaji Gozachuma fundi. Endelea kuangalia 5 Sport ndani ya EATV pekee, tinga nambari 1 kwa vijana.